Awe mama yake mdogo
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea leo na tafsiri ya Qur'ani. Tuko kwenye kikao chetu cha tatu. Na bado tunaelekea kwenye Sura al-Baqara. Maana Sura al-Baqara ni sura ndefu. Hichi ni kikao chetu cha tatu katika Sura al-Baqara. Jana tulikuwa tumesimama kwenye aya tatu. Allah anasema alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini elimu ya ghaib. Wa yuqimuna as-salah, na wakasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa yale ambayo tumewaruzuku wanatoa. Sasa watafanya nini hao ambao walifanya haya? Wana nini? Wanaamini ya ghaibu na pia wanasimamisha swala na pia wanatoa vile ambavyo wameruzukiwa. Na swala hapa tushachakachua, ni juu lako mwanadamu kuijua shuruti zake, miongoni mwazo pako uzu kabla ya kusali na kuvaa nguo ambazo zitakuenea katika kusali, ama katika fardhi za swala kuelekea qibla na kuweka nia na kupiga takbira ya kuingia ndani ya swala na kusimama katika swala na kusoma Suratul Fatiha alhamdu na kurukuu kwa utulivu na kuinua kichwa kutoka katika rukuu na kusimama unapotoka kwenye rukuu na kusujudu kwa utulivu na kuinua kichwa na kutoka kwenye sujudu na kukaa baina ya sijda mbili na utulivu ndanimo na kusujudu sijda ya pili na utulivu ndanimo. Na mtu atakayekosa moja katika hivyo viwili inabidi arudie sala yake. Atakayekosa moja katika hivyo vitu inabidi arudie sala yake, sababu hivyo ni vitu vya rukni. Yaani mtu umesali Ukasahau moja katika hivi vitu tumetaja, inabidi swala uirudi. Mfano kama hivi kwenye tarawih hatukurukuu, tukikumbuka baada ya tarawih inabidi turudie ile rakaa. Na ikiwa ni ya dua, sio lazima mrudie tena dua, lakini mtarudia ile rakaa. Na ikiwa kama ni ya Qur'ani ndefu, narudia ile rakaa kuilipa ile Qur'ani ndefu inakuwa imekubaliwa inshallah. Na unarudia kwa sura fupi ile rakaa, ile Qur'ani ndefu inakuwa imekubaliwa. Na asili ya haya ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, hadithi ya Abu Huraira inajulikana, hadithu musii sala, hadithu musii sala, hadithi ya yule aliyeharibishaga swala. Mtume alikuwa alikaa msikitini sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu akaingia msikitini akasali, akaja akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia rudi usali, hujasali, kwani kwa sababu alisali haraka haraka. Mtume akafika amuelekeza akamwambia, idha qumta ila salati fasbighi alwudua, utakaposimama kwenye sala, utakaposimama kwenye sala tawaza vizuri, maji yafike sehemu husika. Thumma staqbil alqiblata, kisha elekea qibla. Thumma kabbir, kisha piga takbira. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, soma litakalokuwa lepesi pamoja nawe kwenye Quran. Thumma rka hatta tatma'inna rakia, kisha rukuu uhakikishe umekuwa na utulivu ndanimo. Thumma rfa hatta ta'tadila qaima, kisha toka kwenye rukuu hakikisha umesimama vizuri katika kutoka kwenye rukuu. So unatoka kwenye rukuu moja kwa moja afu unaenda kusujudu, simama utulie. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, sujudu hadi utulie katika kusujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha yani maanake usisujudu kama jinsi ndege, kama jinsi kuku inavyokula mchele, unadokoa, tulia, acha haraka. Thumma irfa hatta tatma'inna jalisa, kisha toka kwenye sijida uhakikisha umetulia. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, ndio jinsi sala inavyosaliwa. Ya kubakia ni mambo ya sunna kama kurufaisha mikono. Kuna sehemu nne ambazo ndio Mtume alikuwa anarufaisha mara nyingi kwenye takbira ile ya mwanzo, ihram ya kuharamisha vitu ambavyo vilikuwa ni halali, kisha takbira ya kwenda kwenye rukuu unarufaisha mikono, unainua mikono, kisha kutoka kwenye rukuu unainua mikono pia. Kisha unapopanda, ikiwa kama ni sala ya rakaa zaidi ya mbili, unapopanda kwenye rakaa ya tatu unatoka kwenye tahiyatu ile ya kwanza unarufaisha mikono, na hiyo ni hali nyingine. Na ambapo hali ya pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anarufaisha mikono yake, unarufaisha mikono kila takbira. Hiyo ni hali Mtume alikuwa anaifanya mara kidogo. Unarufaisha mikono kila takbira, takbira zote na zile za kwenye sijida unarufaisha mikono. Hiyo ni hali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarufaisha. Kisha ulama wakatofautiana kuhusu kurufaisha mikono, je, ni wajibu au ni sunna? Kuna baadhi ya watu wanasema ni wajibu kuinua mikono, kurufaisha mikono ndani ya swala, lakini sahihi ni sunna. Ukiweza kurufaisha unapata thawabu nyingi, na ukiacha pia sala yako inakubaliwa na unakuwa umekhalifu sunna. Tukamika unafanya bid'a. Kwa tofauti ya kukhalifu sunna na kufanya bid'a. Haya ni mambo ambayo wanachanganya baadhi ya watu. Kukhalifu sunna ni wewe unaacha jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya, au kufanya bid'a ni kufanya jambo ambalo Mtume alikuwa hafanyi. Na pia kuna wakati hata bid'a inakuwa katika kuacha. Masala ya kuna pumzi nyingine, lakini hapo tumetoka katika hiyo hali.
Kisha pako masala ya adhkar za ndani ya swala, kama unaporukuu pako dhikri zinazotajwa humu, unaposujudu pia. Je, na zenyewe ni faradhi au si faradhi? Pia ulama wametofautiana, wakasema kwamba ukileta moja kwenye rukuu mathalan ukasema subhana rabbiyal azim, ndio sunna zaidi, ndio wajibu zaidi ya kwenye sunna. Hivyo basi unafanya sijida subhana rabbiyal a'la. Kisha ulama wakazungumza kuhusu takbira, zile takbira za kuhama kwenye swala, je, ni wajibu au sio wajibu? Imam Ahmad anakwambia ukisahau takbira ndani ya swala zile, acha na ile takbira ya ihram, takbira zingine mathalan unataka kwenda kwenye rukuu kasahau kusema Allahu Akbar, au unataka kutoka kwenye rukuu kasahau kusema sami Allahu liman hamida. Kuna ulama anasema hauna tatizo lolote, ni sunna tu, lakini Imam Ahmad anasema ni wajib, itabidi ulete takbira, utabidi ulete zile sijda mbili za kusahau. Ukisema samia, ukitoka kwenye sami Allahu liman hamida ukasahau kusema sami Allahu liman hamida, au katika kusali ukasahau takbira miongoni mwa zile takbira, utaleta sijda sahau. Hiyo ni kauli ya Imam Ahmad, na wengi wanasema kwamba haina neno. Haya katika masaili ambayo tunapenda tuyachukue. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile ambavyo wameruzukiwa wanatoa. Hapa tuko Islam, Allah tabaraka wa taala yuko anatiga anatuambia sifa njema za watu wa Mungu, inabidi mtu kuzihifadhi nyepesi hizi sifa. Ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaoamini yaliyojificha. Jitahidi uwe miongoni mwao, kuamini Qur'ani inavyosema na hadithi. Hii ni sifa ya kwanza. Zisikie hizi sifa hazingoji kuandikwa, ni nyepesi, huwezi hifadhi, akisha utasikia malipo yake. Tuko kwenye mubtada, ngoja sasa habari. Tumechakachua jana kuhusu ghaib, usisahau. Sifa ya pili, wayuqimuna sala, kusimamisha sala. Tumechakachua jana kuhusu kusimamisha sala na kwa vipi na ni sala gani zinakusudiwa hapa. Leo tuchakachue kidogo, wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile walivyoruzukiwa wanavitoa ni vitu gani? Alimamu Qurtubi rahmatullahi alayhi ameikalia jambo hili akilizungumza, wa mimma razaqnahum rizq, rizq ile riziki ambayo walipewa walitoa. Akazungumzia kuhusu riziki maanake nini, akasema ni kila kitu ambacho Allah amekuruzuku halalan au haraman. Hiyo ndio madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile ambavyo wameruzukiwa wanavitoa wapi? Anasema wakhtalafa alulamau fi lmuradi binafaqati hahuna, wametofautiana ulamaa anachokusudia Allah hapa katika kutoa ni kitu gani, ili watu tukijue, tujihimize na hizi sifa zenye Allah anatutaka tuwe ndani. Tunasoma Qur'an na Uislamu sio kwa sababu ya ku enjoy kuisoma, bali tunasoma Qur'an kwa sababu ya katika vitendo. Hii ni sifa ya tatu, wanatoa vile walivyoruzukiwa. Ulama wakatofautiana, wanatoa wapi, wanaipeleka wapi? Kauli ziko tatu, tega masikio. Faqila zakatu, inasemwa kutoa zaka almafrudha, ukiwa na uwezo, ukitaka kuingia katika hii sifa za hawa watu ambao utasikia malipo yao chini, huwe unatoa zaka.
Ruya an Ibn Abbas limuqaranatiha as-sala. Ibn Abbas ndio alisema hivyo, anasema kwa sababu riziki hii unayoitoa imeshindikizwa na swala, na swala ni faradhi. Kwa hiyo na hichi unachokitoa inabidi kiwe ni faradhi, na kitu ambacho ni lazima mtu kutoa ni zaka. Waqila nafaqatu rajuli ala ahlihi, ruya an Ibn Mas'ud, na ikasemwa hapa malengo kumsifia mtu atoe kile alichoruzukiwa ni kuihudumia familia yake. Imepokelewa hilo kutoka Ibn Mas'ud, lianna dhalika afdalu nafaqa, lianna dhalika afdal an-nafaqa, kwa sababu katika vitu ambavyo mtu alitoa kitu bora ni kuhudumia familia. Rawa Muslimu an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalili za kuonyesha kwamba huduma ya familia ina nafasi kubwa kwenye dini, anapokea Abu Huraira kufika kwa Mtume sana salam zizu yake, anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'dhamuha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlika. Pesa ambayo umeitoa kwenye njia ya Allah, yaani kwenye jihadi, pesa ambayo umeitoa kumwacha mtumwa uhuru, kumwacha mtumwa uhuru, kwa sababu leo hili jambo alipo mtu anasikia tu ni kitu cha kawaida kawaida, lakini Allah amekiamrisha kwenye Qur'ani akasema fakku raqaba, waachie watumwa uhuru. Bali Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, lan yujzia waladun walidahu, hawezi kuthubutu mtoto kumlipa mzazi wake, labda amkute ni mtumwa au ni kijakazi akamwacha uhuru. Kwa hiyo sio jambo lepesi. Ala kulli hal, pesa ulitoa kwa sababu ya kumwacha mtumwa uhuru, pesa umetoa sadaka kumpa maskini, pesa umetoa kuipa familia yako, hiyo inashinda zote ujira. Kuhudumia familia yako unapata thawabu kuliko sadaka zilizobaki. Kwa hiyo Allah anawasifu wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wana tabia ya kujihimiza kuzipa familia zao. Hadithi nyingine ya Thauban, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, afdalu dinari yunfiquhu rajulu, dinar, pesa bora ambayo mtu ameitoa, dinarun yunfiquhu ala iyalihi, ni ile pesa umeitoa kuipa familia. Wa dinarun yunfiquhu rajulu ala dabbatihi fi sabilillahi azza wa jalla, na pesa uliitoa kwa sababu ya kusuluhisha kipando chako kwenda kwenye jihad. Wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, na pesa unaitoa kuwapa wenzako, majamaa zako, rafiki zako kwenye njia ya Allah. Qala Abu Qilaba, mpokezi wa hadithi anasema Abu Qilaba, wa badaa bil iyal thumma qala Abu Qilaba wa ayu rajulin a'zam ajra min rajulin yunfiqu ala iyalin sighar. Ukitizama hizi pesa zote, Mtume swalla salam alianzia pesa ya familia. Hii ni dalili kuonyesha kama pesa unaihudumia familia yako ni bora. Kisha akasema ni nani ana ujira mkubwa kuliko mtu ambaye yunfiqu ala iyali sighar, ambaye anatoa huduma kuwapa familia yake, hasa watoto zake, kwa kuwaziwia na njaa, na kuwaweka mbali na kwenda kunyoosha mikono wanaombaomba. Kwa hiyo tujihimize na familia zetu na tuhudumie familia zetu, ni jambo ambalo tutabuka sifa hizi ambazo Allah anatuhadisia kwenye Sura Al-Baqara. Na ndio maana katika hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i ithman, imetosheka mtu kupata madhambi an yudhia man yaul, kuwatupilia anaowahudumia. Hii aya inatuhusu sana wanaume, hasa wale wenye wanachukua midraki za watoto, hela za watoto, wanaenda kutengeneza matokeo tofauti Afrika. Wengine wanayala, kisha watoto wanabakia patupu. Mtu anaenda kununua mitumbo yake Afrika, mtu anaenda kununua magari, majumba, watoto wanakaa vibaya na kuwa na mahitaji hawatimiziwi. Ni katika madhambi makubwa makubwa ambayo mtu anayapata kama jinsi mtu anavyosema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitaka kutimiza jambo hili au kubuka sifa hizi za leo, jitahidi uamini kila ambacho Allah anakisema na kila ambacho kinakuja kwenye sunna, na usimamishe swala na utoe zaka na familia uipe. Waqila almurad sadaqatu tatawwu, na ikasemwa tena, hiyo ni kauli ya tatu. Hapa Allah kuwasifu wenye kutoa na kusudia zile sadaka za sunna, kuwapa mayatima, kuwapa maskini. Al-Imamu Al-Qurtubi anasema huwa amun wa huwa sahih. Kauli sahihi katika hapa, katika hii sehemu ni hivi vyote vitu vitatu unatakikana kuvitoa. Hivi vyote vitatu unatakikana kuvitoa. Ikiwa mali yako imeenea kiwango cha zaka imefanya mwaka mzima, itoe ili uingie katika hii aya. Ukiwa na familia umeruzukiwa na Allah, ihudumie familia mpaka icheke, ifurahi, ijisikie sisi tuna baba, tumeburudika. Pia usiwasahau masikini, mayatima na sadaka tofauti mbalimbali. Ukishafanya hivyo, tunakuwa tuna sifa tatu umezieneza. Panakuja sifa ya nne katika aya ya 4, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wale wanaamini yale ulioshushiwa na wanaamini yale yaliyoshushwa kabla yako, na akhira wanayaqini nayo, wanaikubali, hawana shaka. Inasemwa kwamba alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, hapa ni wana wa kitabu, wale walislimu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Abdullah bin Salam. Wama unzila min qablik, yani wale ambao wanaamini walioshushiwa katika wana wa kitabu, na wale wanaamini yaliyoshuka kabla katika Waarabu, ya Waislamu. Kwa hiyo tunapata sifa nyingine ya nne, kuamini yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa. Na sifa ya tano kuamini, sifa ya kwanza kuamini ghaib, kusali, kutoa ulioruzukiwa, na kuamini aliyoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na Sunna, na kuamini yaliyoshuka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani al-kutub as-salifa.
Bikhilafi ma fa'alahu alyahud wan nasara hasba ma akhbarahum ma akhbara Allah anhum. Kwa hiyo Waislamu tunatakikana sisi tuwe kinyume na Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara walifanya vipi? Allah anawafichua habari zao kwenye hii Suratul Baqara, anasema wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina. Ahlul kitabu wakiambiliwa aminini yale Allah alishusha, wanasema sisi tunaamini tulioshushiwa sisi. Wanafanya ubaguzi. Inasemwa wakati hii aya hizi aya zimeteremka, wana wa kitabu wa Kristo na Wayahudi walitega masikio, maana hizi aya ndio za mwanzo mwanzo, na ndio sisi tulipoanza tarawih yetu tulianza na hizi aya. Kawaida inabidi utege masikio, Allah anatuambia nini? Alif Lam Mim, Allah atuzindua. Sikilizeni, dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu hakina shaka, hudan lilmuttaqin, uongofu wa wacha Mungu. Tayari Allah ashatutambulisha, ashafanya mukaddima kwamba hichi kitabu hakina shaka, kiamini. Tumeshakiamini Allah. Kinatuambia nini? Ndio kitabu kinatuambia sasa sifa kadhaa, sifa tano au sita. Sifa ya kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaib. Inasemwa siku hizi aya zimeteremka, watu wote wametega masikio ili watii, wakiwepo alyahudu wan-nasara, Mayahudi na Wanasara. Allah aliposema alladhina yu'minuna bil ghaib, wale wanaamini ambayo hawajayaona. Tumeyasema miongoni mwao kuko pepo na moto na kufufuliwa. Unajua kisi wale wa kitabu walisema nahnu amanna bil ghaib, akasema sisi tunaingia katika hii aya, tunaamini na sisi. Na ni kweli Wakristo wanakubali kufufuliwa, wanakubali pepo na moto, wakasema tunakubali. Falamma qala yuqimuna as-sala qalu nahnu nuqimu as-sala. Allah aliposema sifa ya pili na wenye kusimamisha swala wakasema na sisi tunasali. Na ni kweli wanaingia kanisani, kia kanisani wanaenda kuabudu. Falamma qala wa mimma razaqnahum yunfiqun qalu nahnu nunfiqu wa natasaddaq. Allah aliposema sifa ya tatu wanatoa vile walivyoruzukiwa, wakasema sisi tunatoaga sadaka pia. Na ni kweli wanatoa sadaka wa Kristo, makafiri na Wayahudi. Falamma qalu, sifa ya nne ilipokuja, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wenye kuamini ulioshushiwa, wama unzila min qablika, na wenye kuamini yaliyoshushwa kabla yako, nafaru min dhalika, nafaru min dhalika, ndipo wakafika wanakimbia, ndipo wakafika wanakimbia, kwa sababu wao ni wana ukabila, wakashindwa kuamini yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishushiwa. Waislamu wakabuka fadhila. Fadhila gani Waislamu walibuka? Wenyewe wananoma, wanaamini alioshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaamini walioshushiwa mitume waliokuwa kale. Waislamu hawana ubaguzi, wanamkubali Isa Yesu, wanamkubali Musa. Isa Wakristo wanamkubali Musa, Wayahudi wanamkubali, lakini hawa wote wana ubaguzi. Waliomwamini Musa Wayahudi hawamwamini Isa. Sema Isa tumwamini kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa, na hawamwamini Muhammad sallallahu. Fabau bighadabin min Allah, wakabuka hasira yao. Wakristo na wenyewe hawamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabau bighadabin min Allah, wakabuka hasira yao. Lakini Waislamu wenyewe wana ubaguzi, wanaamini Adam, wanamwamini Nuh, Wanamwamini Hud, Saleh, Shuaib, Ibrahim, Musa, Harun, Yusuf, Yunus, Ayub, Yaqub, Ismail, Ishaqa, Daud, Suleiman, Yusa, Ilyasa, Dhulkifl, Zakaria, Yahya, Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaamini wote. Pia wanaamini na vitabu walioshushiwa mitume. Sawa, tumewajua mitume, tumetaja na mitume takriban 23 au 21. Nimetaja mitume takriban 21 au 23. Sasa vitabu navyo, anaamini na vitabu. Vitabu ni vipi? Ipo hadithi ya Abu Dharr anasema, qultu ya Rasulullah kam kitaban anzala Allah, e Mtume sallallahu alaihi wasallam, na taka unitajini vitabu gani vingapi Allah ameshusha, kwa sababu Allah akisema alladhina yu'minuna bil ghaib, wanaoamini. Allah akisema alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa unzila min qablik, na vitu jue idadi ya vitabu ambavyo mtu asili kuamini. Qal, vitabu, idadi ya vitabu yenye Allah ameshushaga. Mtume akamwambia Abu Dharr radhiyallahu anhu sallallahu ala nabiyina, mi'atu kitab wa arba'atu kutub, mi'atu kitab wa arba'atu kutub. Vitabu vyote Allah ameshushaga ni vitabu 104. Anzala Allahu ala Shith 50 sahifa. Mtume mmoja Shith alipewaga vitabu 50. Shith ni yule mtume ambaye ni nabii, sio mtume, nabii. Alimrithi Habil. Habil nani? Ule mmoja katika watoto wa Adam ambaye alikuwa ni mcha Mungu, yeye ndiye angemrithi Adam. Kabil na Habil. Habil alikuwa sio mcha Mungu, Habil alikuwa ni mcha Mungu. Yeye ndio ilikuwa inaonekana kamrithi Adam, lakini akafanyiwa fujo, akavurugwa, akauliwa. Allah akamruzuku Adam mtoto mwingine mbadala, naye ni Shith, ndo akawa mrithi wa Adam. Alipewa vitabu 50. Wa ala Akhnukh 30 sahifa. Kuna mtume mwingine akapewa vitabu 30, anaitwa Akhnukh kwenye lugha ya wana wa Israeli. Inasemwa kwamba ndiyo Idrisa. Hii ni katika ile kauli inasema kwamba Idrisa alikuwa baada ya Adam na kabla ya Nuh, lakini kauli sahihi. Wa ala Ibrahim 10 sahaif, Ibrahim alipewa vitabu 10, suhufi Ibrahima wa Musa. Wa unzila ala Musa qabla at-Taura 10 sahaif. Musa alipewa vitabu kabla Taurati vitabu 10. Wa unzila at-Tauratu wal Injil Au anzala at-Taurata wal-Injila waz-Zabura wal-Furqan. Kisha Allah akateremsha Taurati na Injili na Zaburi na Furqan. Vitabu vya Shith 50, vitabu vya Idrisa 30, vilikuwa ngapi? 80, 10. Vitabu vya Ibrahim 10, inakuwa ngapi? 90. Musa akapewa kabla Taurati na Injili 10 vingine, vilikuwa ngapi? 100. Kisha Allah akashusha Taurati 101 na Injili 102 na Zabur 103 na Furqan 100 na ngapi? Furqan ni Qur'an. Hiyo ndio vitabu ambavyo Allah alivishusha vyote ambavyo alituambia tuviamini. Akhrajahu al-Husayn al-Ajurri wa Abu Hatim al-Busti. Lakini liqailin an yaqul, mwenye kusema akasema sasa hivi vitabu viko wapi? Vinazungumzia nini? Mbona mimi sivijui? Taamini vitu sijui. Na kujibu Al-Qurtubi, in qala qa'il kaifa yumkinu al-iman bijami'iha ma'a tanafi ahkamiha qila lahu fihi jawaban. Akisema mtu nitaamini vipi hivyo vitabu na tunajua kwamba hukumu zimetofautiana? Na ni kweli sheria ya Musa sio sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria ya Isa sio sheria ya Musa. Na Allah akasema likullin ja'alna minkum shiraa wa minhaja, katika suratu Al-Maida, kila mtume tumemjaliaga sheria yake na tunaviamini vipi hivyo vitabu na vinapingana? Kwa kifupi ndio maana yake. Tutaamini vipi hivyo vitabu na vyenyewe vinapingana? Muallif, mwandishi anakuambia jawabu ziko mbili. Jibu la kwanza, anna al-imana bijami'iha nazala min indillah wa huwa qawlun man asqata at-ta'abuda bima taqaddama bi shara, kwamba inalazimika uviamini, kwa sababu kuamini sio lazima uamini vitu vinaelewana. Unaweza ukaelewa vitu viwili ambavyo vinapingana kwa viamini vyote, ukavikubali. Kwa kifupi basi, kuamini kukubali. Mfano, mama na baba wamegombana, hawako sehemu moja, kila watu wanakubali, unawapenda, sio inawezekana. Na hivyo vitabu japokuwa sheria ni tofauti, lakini ukaviamini vyote. Hiyo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, na hili jibu la kwanza linatokana na wale wenye wanasema sheria iliyokuwa kale sio sheria yetu. Mathalan, unakutana kwenye sheria yetu kuna jambo linatofautiana na sheria ya kale. Je, hilo jambo unalikubali au ulikubali? Kuna ulama wanasema likubaliki kwenye sheria yetu. Sisi tunaenda na nini yako na sheria yetu. Sasa ile ambayo sheria yetu imeyanyamazia, haikuyakataza au haikuyakubali, lakini inakuja kwenye sheria za kale. Kuna ulama wanasema hayo sio sheria yetu. Mfano, kiona macho, mtu akikuokotea kitu unampa bashishi. Hili jambo kwenye sheria yetu halipo, kulisapoti au kulikataa. Lakini wakati wa Yusuf limetokea na Allah ametusimulia kwenye Qur'an. Yusuf akatangazia akasema, nimeibwa, kuna mtu ameiba kisahani na kupe ya mfalme. Waliman jaa bihi himlu ba'ir, atakaileta tutampa punda nzima imejaa chakula. Baada ya muda, baada ya mzunguko kweli Yusuf akamlipa. Na hii ukichunguza kwenye sheria yetu inaweza kaingia katika riba. Mfano, mtu alikuwa alikuogotea simu au pochi yako, na hiyo pochi yako inaweza kuwa iko na hela tu ndogo, lakini kwa sababu iko na kadi zako muhimu, ukamshukuru ukampa hela nyingi, ukamwambia nashukuru sana, chukua hii dala 100, chukua hii dala 50. Kisheria ikubaliki.
Lakini kwa sababu imekuja kwenye sheria ya Musa ya Yusuf, je, inakubalika? Haikubaliki. Kuna ulama wanasema haikubaliki, lakini kauli sahihi ni ile kauli anasema ya pili, Al-Imam Qurtubi anasema anna al-imana bima lam yunsakh minha wa hadha qawlu man awjaba al-iltizam ash-shara'i' mutaqaddima, ni kwamba Allah kutuambia tuamini vile vitabu anakusudia kuamini vile ambavyo havijavutwa kwenye vile vitabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na sheria ili kufuta sheria za kale zote. Kwa kile kitu ambacho sheria yetu ikivuta kwenye sheria za kale inalazimika tukiamini tukiwa kwenye kikiwepo hichi kitu ambacho tunazungumza sasa hivi cha Mtume Yusuf kiwa na maso kinakubalika kisheria. Tayari tushakuwa na sifa ngapi? Sifa sita ya kuamini ghaibu. Tujitahidi kuanzia leo. Hii ni message Allah ametupa kwenye tafsiri ya leo, na ndio namalizia hapa hapa. Tuhifadhi vitu visita, havingoji kuandikwa. Alladhina yu'minuna bilghaibi, tuwe tunaamini ya ghaibu. Lolote Allah akisema kwenye Qur'an na kwenye hadithi, lolote. Usianze mimi sikuwa nakubali hadithi, usianze mimi sikubali kama muziki ni haramu mpaka kwa sababu kwani kwenye Qur'ani haukuwa wazi. Usianze habari kwamba mimi sikubali Masihi Dajjal kwa sababu kutajwa kwenye Qur'ani. Usianze mimi naitakidi kwamba Yesu amekufaga kwa sababu kama hakufa atakuwa ni bora kuliko Muhammad. Usilete mambo ya logic. Usilete mimi sikubali adhabu za kaburi kwa sababu nataka nione kwenye Qur'ani Allah anataja adhabu ya kaburi. Maadamu akusema adhabu ya kaburi sikubali. Hizo zote usilete. Ukitaka kukumbuka sifa hii ambayo tunataka kuisema sasa hivi tumalize darasa letu, inabidi uamini yote yaliyokuja kwenye Qur'an Sunna na kwenye vitendo, kisha usimamishe swala za faradhi na za sunna kwa utulivu, kwa unyenyekevu na kwa kujichokesha na kwa kujisumbua, huda lilmuttaqin. Sababu tumechukua maana ya wacha Mungu ndio hivyo, na maana ya waumini ndio hivyo. Muumini wewe ni mwanadamu, hauwezi kila siku kawa unachangamka kuwa na nguvu kwenye ibada, haiwezekani shekhe, ni mwanadamu. Kuna siku utajisikia tu uchovu kwenye ibada, kuna siku utajisikia unaumwa kwenye ibada. Mcha Mungu ni yule yatahammal, anavumilia. Vumilia tu kwenye mwezi wa Ramadhani, ayyama maadudat, siku za kusabilika. Je, utavumilia katika haya usiku na tarawehe mpaka mwisho? Kuna siku utasikia unaumwa kidogo, kuna siku utasikia usingizi mwingi, kuna siku utasikia uchovu. Vumilia, pambana. Kisha sifa ya tatu, kujitolea. Allah akikuruzuku tayari, kwa tazama kwenye pesa yako yenye Allah amekuruzuku, je, kuna kiwango fulani utatoa zaka kama ishafikia? Usisahau familia yako na kiwango fulani cha masikini. Nne, kuamini yote yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na Sunna. Tatu, na kuamini yaliyokuwa kale ambayo hajavutwa. Inakuwa sifa tano. Ya mwisho, wa bil akhirati hum yuqinun. Kila siku huwa naweka kwenye kifua chako kama kuna siku tutafufuliwa. Hilo lisiwe na shaka. Vitu visita vyepesi sana, malipo yake ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ikiwa hivyo basi ujue kwamba wewe uko kwenye uongofu wa Mola wako na utafaulu. Faulu ni nini? Alfaizuna biljannati walbaquna fiha. Mtu akibuka hizi sifa sita atabakia peponi na ataingia pepo. Wote watafuta pepo, hizo sifa sita. Almuflihuna hum alladhina adraku ma talabu wa najau min sharri ma minhu harabu. Ukisikia aliyefaulu katika hili ni yule ambaye alifikia yale aliyokuwa anatafuta na akaokoka na yale ambayo alikuwa anaogopa katika shari.
Na ndio maana Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam daku ilikuwa inaitwa alfalah, almuflihun, waliofaulu. Daku ikaitwa alfalah. Mwandishi anasema waqad istumila alfalah fi sahur, imeitwa daku ni as-sahur. Daku imeitwa ni alfalah, kufaulu. Kwa nini? Masahaba wanasema tulikuwa tunasali tarawih hatta kada yafutuna alfalah ma rasulillah. Tarawih wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunaisali mpaka tunaogopa kufaulu kusitupiti. Qultu wama alfalah, rawi alhadithi akauliza, kwa sababu wao wakati wa matabiini walikuwa itii, akauliza kufaulu ni nini mpaka umeogopa kusikupitie? Qala as-sahur. Wakati wa Mtume swalla sallam walikuwa itadaku ni kufaulu. Kwani kwa sababu tarawih wakati wa Mtume swalla sallam walikuwa wanasali baada ya Isha mpaka kubaili fajr. Walikuwa wanasali. Tasawwur, sisi tunamaliza tarawih yetu hivi tuko saa 5, saa 6 na nusu. Tusali tarawih twende mpaka alfajiri inaingia saa ngapi hivi sasa? Saa 10 na dakika ngapi? Tusali mpaka saa 9. Juzu ngapi hizo? 3, 4. Tungekimbiana shida. Fakaanna maana alhadith anna as-sahur bihi baqa as-sawm falihadha samahu falah. Mtu akajiuliza sasa, kwa nini daku imeitwa hivyo? Jawabu ni kwamba daku ndio inasababisha swaumu inabaki, yani swaumu inakuwa kwenye usawasawa. Ukila daku ile ya wakati wa mwisho mwisho, asubuhi utakuwa na nguvu za kusoma Qurani, za kufanya adhkar, za kusali sala mbalimbali, za kutoa sadaka, za kufanya madarasa, za kusikia madarasa na kadhalika. Lakini leo saumu zetu mtu analala mpaka saa ya kufuturu. Kwa nini? Kwa sababu hatuli kufaulu. Kwa hiyo Waislamu, kufaulu kwetu ni haya mambo masita kama jinsi Allah atuambia. Allah, tunakuomba uturuzuku nayo mambo masita haya, na uturuzuku kufaulu na uturuzuku pema. Kwa leo tuishie hapo, tuache mlango maswali. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam. Wa yakum. Naam, kwenye Zoom karibuni. Hapa kwangu hatuna maswali. Karibu, naona
Mimi ndo nilianza au kaka Abubakari? Sijui.
wewe umeanza. Karibu.
Okay, shukrani. Barakallahu fikum Sheikh kwa darsa.
Waiyakum.
Pole na gripe, nayo ndo inakuanzaanza. Allah akupe shifa. Na mtoto hapo na mtoto namsikia anakohoa, Allah mpe shifa.
Amin, inaishaisha. Amin sote.
Naam.
Barakallahu fikum.
Wayako. Sheikh, mimi na swali langu lakini ni la darsa la mchana. Nilikuwa na wasikilizeni alafu sijui kama mlitupa muda wa kuuliza maswali. Labda naona kausingizi kalinipeleka, nimeshtuka darasa limekwisha. Naam.
Naam.
Naam. Mliongea mchana sana Sheikh kuhusu dua na sadaka kutokana na watu wetu wenyewe washatutangulia mbele ya haki. Nikasikia limenigusa kwa sababu Sheikh, mimi natoa sadaka sana kuliko dua. Acha niseme yaliokuwa wazi ili mnikosoe na mniweke sawa. Kweli naombaga na dua, naombeaga dua baba na mama na ndugu zangu, hata na Waislamu wote wenyewe labda wakujaliwa kutolewa sadaka na ndugu zao, lakini hiyo ni kama inapitaga. Lakini mimi sana sana ni sadaka she, natoa sadaka sana sana. Dua inakujaga baadaye. Na mweme sitiza kuwa dua ndio kwenye hadithi na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dua. Sasa she, ukishakuwa umetoa ile sadaka, mimi nafikiri na vipengele vingi, si inakuwa ni bora kama ukuomba dua au ukichangana dua. Mnisaidie hapo she, utakuwa mmenisaidia sana. Barakallahu fikum.
Unauliza kuhusu sadaka, je, ni bora kuliko dua?
Ndiyo.
Bora ni dua,
Naam.
kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielekeza mara nyingi kitu cha utamfanyia aliyekufa, alikuwa anaelekeza dua, na swala hata ya jeneza ni dua tu, ni dua yani. Na akasema au waladin salihun yad'u lahu, au mtoto mwema anamuombea dua. Kwa kifupi, sadaka unajitolea wewe na yeye anapata thawabu. Tolea sadaka na yeye anapata thawabu. Ukiamua kumtolea yeye, unasema hii sadaka ni ya mzazi wangu aliyetangulia mbele za haki. Inakuwa hapo unaamua yeye apate thawabu usipate. Lakini ukitoa tu bila kunuia kwamba ni ya mzazi wako, basi anapata thawabu na wewe unapata thawabu. Kama tuchukue ile hadithi, min ghairi an yankusa min ujurihim shay, si wewe si yeye, hampunguziwi nyote thawabu zenu. Si wewe si yeye, nyote thawabu zenu zimekamilika. Kwa hiyo usingoje hata kuweka nia ya kumtolea yeye, toa tu, thawabu zinamwendea. Kisali thawabu zinamwendea, kiswaumu thawabu zinamwendea. Ndio maana mtu ambaye alipata uchungu wa kufiliwa, dawa sio kulia sana na kusema neno kali mazito. Dawa ni wewe kuwa mcha Mungu. Kifiliwaga na mtu wako muhimu amekuathiri sana, mzazi wako, fanya ibada ambazo ulikuwa uzifanyi, hilo litamsaidia sana na yeye kwenye kaburi lake. Kwa hiyo dua ni muhimu sana kwa wazazi wanapokuwa wamekufa, hata wakiwa hai, dua kwa wote inahitajika. Kuna kauli ya mmoja katika masalaf sijanukuu, lakini inshallah darasa lingine itabidi nihakikishe ni nukuu la fiqh sunna. Inasemwa dua ni bora kuliko kumchinjia mzazi wako ngamia 100, unamtolea sadaka. Ngamia 100 ni sadaka kubwa. Kama kipando cha leo mtolee sadaka sawasawa na gari 100, ni hela ngapi? Nyingi. Lakini dua ni bora kuliko yenyewe. Hii nitaihakikisha hii kauli, kisha tainukuu darasa lingine tuone malaha wa maalaiha, yanayoihusu hii kauli mazito mazuri na yanayoihusu mabaya. Lakini dua ni muhimu, na ndio maana masalaf walikuwa wakienda kufanya umra, wanafanya umra kisha wanawaombea dua waliokufa.
Lakini wakhalaf, sisi tuliochelewa, tukienda kwenye umra, anafanya anajifanyia umra yeye, anafika anamfanyia baba yake na mama yake, na ukizubana shangazi yake. Yaani safari moja ya umra anafanya umra kama nne. Hii ni kinyume na jinsi masalafu walivyokuwa wanafanya. Fanya umra yako kisha weka nafasi yao, dua ni muhimu. Allahu a'lam, Allah ajua zaidi.
Naam, nikimalizia hapo hapo she, ni vizuri kufanya dua ndani ya sala najua. Je, na nje ya sala, kwa mfano mtu hauna udhu, je, unaweza ukaomba dua? Barakallahu fikum.
Dua ni wakati wote unaiomba dua, hata kama una udhu unaweza kuomba dua, lakini bora ukiwa na udhu ni vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaiomba nje ya sala dua ile kwa lugha unayoitaka, nje ya swala, lugha unayoisikia wewe. Na utakuomba dua kutawaza ukaikaa ukaomba dua yako ndio vizuri, lakini pia unaweza kuomba bila ya udhu. Wallahu a'lam, Allah ndio zaidi. Naam, Abubakar, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Naam, Sheikh, Allah akulipeni kila la kheri kwa darsa nzuri na tukubalie swaumu zetu.
Amin, amin.
Swali langu ni kwamba katika ile swala la daku kuna wadokteri ambao wanashughulikia mambo ya hawa wa soda wanaenda kupigana vita. Kuna vyakula wanakuwa wanawapatia wanatumia au wanakula kwa ajili ya kuwa na muda mrefu kusikia njaa. Lakini vyakula ambavyo viko na energy kubwa kwa wasoda katika kupigana vita, ili wasiwe na ule muda wa kula kwa wakati mwingi kwa sababu ya vita. Sasa vyakula vile vinakuwa na energy kubwa. Sasa ikiwa Muislamu atatumia vile vyakula vya hiyo energy katika hii saumu, anaweza akafikisha zaidi ya siku moja au mbili, njaa inakuwa iko kwa kiasi kidogo sana. Eske itakuwa ni makosa kutumia hivyo vyakula kwa kubakia katika suna, au hata ukitumia hivyo vyakula inakuwa hakuna makosa yote katika dini yetu ya Kiislamu? Halawi yana.
Swali lizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasumu sawma alwisal, inaitwa alikuwa na saumu ya kuendelea. Kuna wakati aliwahi kusaumu tarehe 27 ya Ramadhani, 27 hakufuturu, hakula daku, akapiga na 28 hakufuturu, hakula daku, akapiga na 29 hakufuturu, hakula daku, siku tatu. Maswahaba na wenyewe akamfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akamwambia msifanye, akamwambia sisi tunafuatilia mtume wetu, unafanya sisi tufanye. Na hii ni dalili kwamba asili ya kitu cha mtume anafanya na sisi tunamuigia. Zile kauli za baadhi yao, kiambia mtume ndiye alifanya, wewe ni mtume, ule ni mtume alitolewa nyongo, kana kwamba mtume hafatwi. Jawabu ni kwamba maswahaba walikuwa kila wakimwona mtume anafanya kitu anafanya. Mtume akamwambia msirudi kufunga hiyo saumu. Wakamwambia mtume, mbona unafunga? Akasema mimi Allah ananilisha na kuninywesha. Mwena wakamwambia sisi tunafunga, tutamfuatilia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema nikidiriki mwaka kesho nitaanza tarehe 21, nitafunga tarehe 21 za Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, sili sifuturu, sifuturu sili daku. Maana yake nafunga siku 8 au siku 9, uone kama mtaweza. Mwanadamu anaweza kujikaza asili siku 3 sawa, inawezekana, lakini zikizidi hapo mambo yanakuwa ni mazito sana. Sawa. Kwa hiyo hicho chakula ambacho kina energy inampa mtu nguvu, anaweza kukaa na njaa siku 2 siku 3, na inaambatana hii hadithi ya maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunakwambia ukila hicho chakula wakati wenyewe ambao unaruhusiwa kula, kisha hakina madhara, ni ruhusa, unaruhusiwa, haina neno. Wallahu a'lam, Allah jazakum.
Hapo hapo Sheikh, kutokana na Hii misafu ambayo tunakaa nayo katika simu itakuwa vile vile ukitaka kuusoma ni vile vile ukuwe na uzu kama misafu ambayo tunazoea katika vitabu vya kawaida inshallah.
Msafu kwenye simu sio lazima uwe na udhu, unaweza ukasoma bila udhu. Na hata wanawake ambao wako siku zao hawaruhusiwi kushika msahafu wanaweza kutumia ule msahafu wa msimu. Mmoja katika watu walibishana na Sheikh akamwambia, la, hapana, mimi siwezi kaingia na simu yangu chooni kwa sababu iko na msahafu. Sheikh akamwambia, huyo msahafu wa msimu yako haushikilika ni msahafu, kwa sababu ukiifungua simu hutaona huyo msahafu. Akamwambia, lakini mimi nauona, nafungua nauona. Akamwambia, ni mambo ya khayali, ni mambo ya kisasa ambayo kwa wakati wa Mtume swalla sallam wakiwaambia hawangeyakubali. Kama mtu akashika msahafu ambao sio msahafu, simu ni msahafu ambao sio msahafu, kwa sababu si msahafu. Uona, subhanallah, wallahi elimu imejongea mbele kweli. Tasawwar, wallahi, unashika simu na unaona Qur'an, lakini ukizimisha ile Qur'an, ukifungua ile simu hai. Allah, subhanallah. Shekhe akawa ni mwenye kujibu vizuri, akaambia ukilazimisha mtu kutoingia na simu chooni kwa sababu iko na msahafu, basi na mtu alihifadhi Qur'ani nzima akiwa anaingia chooni aache kichwa chake nje, kwa sababu kile kichwa siko na Qur'ani, na kwa sababu ile Qur'ani kwa kwenye kichwa si haionekani, basi mtu akaruhusiwa kuingia. Pia na kwenye simu ndio hivyo, unaruhusiwa kuingia na simu yako ambayo iko na Qur'ani, pia unaruhusiwa kusoma, huna udhu. Hata kwa mwanamke siku zake anaruhusiwa kushika simu iko na Qur'ani kisha kasoma. Wallahu a'lam.
Yale maandishi Sheikh siyafunguliwi pale chooni nafikiri. Yale maandishi pia umefungua labda kwa ule msafu wa msimu kafungua ile yale maandishi yakaonekana, itakuwa tena imefunguliwa Qur'ani chooni au hiyo dharura inaweza ikatokea?
Kuna adabu kadhaa. Miongoni mwa adabu hata kwenye simu yako kama akiwa pako sonoria ya maneno ya Allah, ulama wakataka basi sonoria Qur'an, pako sonoria mathalan tu ya mashairi, pako maneno ya Allah, ni vizuri unaizima, au simu yako inakuwa inatoa adhana, wakati wa adhana ukiingia adabuni inabidi uchunge uzime ili isilie adhana kule, uko na kidhi haja. Hadi katika mambo ya adabu pia usifungue Qur'ani kule adabuni au kusoma Qur'ani adabuni, unatia silaha sana. Allahumma tu ikiwa kama umesha flash, hizi choo za kizungu la mwana nakwambia, ikiwa ni choo safi umesha flash, sio haichukui hukumu ya choo, inachukua hukumu ya dushe. Kama jinsi wakati wa Mtume swalla sallam dusheni walikuwa inajuzu kufanya baadhi ya adhkar, mathalan unaweza kupiga bismillah katika kutawaza dusheni, katika kuoga pia piga bismillah dusheni, na baada ya kuoga au baada ya kutawaza unaweza kusoma dua ile ya kumaliza kutawaza dusheni, inajuzu. Na hizi choo zetu za kizungu na zingine hivyo, unaweza kupiga bismillah kwa sauti kwenye choo hizi za kizungu, na unaweza ukasoma dua ndani ya choo ya kumaliza kutawaza, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakaye maliza kutawaza akasoma hii dua, Malipo yake ni aje? Atakayesema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah baada ya kutawaza, malipo yake ni aje? Na akumbuka hadithi Tausi hayupo, Ummu Zaitun, man asbagha alwudu, man tawaddaa fa asbagha alwudu thumma qala, atakayetawaza akatawaza vizuri kisha akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallam ashhadu anna Muhammadan rasulullah, malipo yake ni hayo. Tausi au Masudesi au Kudra kama yupo, tushasoma hii hadithi au anakumbuka eh? Aha, anavutiwa za Masudesi, anasema anavutiwa za Umu Zaituna.
Swala illa futihat lahu abwabul janna.
Ahsant, illa futihat lahu abwabu aljanna. Subhanallah, yani umetawaza, nisikilieni kisi Allah anataka tujie peponi sisi wote. Umetawaza, utawaza, ukatawaza, ukatawaza kawaida, ukasema tu maneno haya mawili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, eti utaingia peponi mlango utakao. Kisha mtu anaweza kutawaza hasomi. Kwa hiyo hii dua inajuzu isome choo hizi choo za kizungu kwa sharti kuonyesha flash, kwa sharti iwe ni choo safi, sio zile choo za kuchangia na makafiri ambapo wanakojoa hovyo. Na ipo dua nyingine, Allahumma ja'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin. Kimeweza kutawaza, Allah tujalie miongoni mwa wenye kutubia, utujalie miongoni mwa wenye kuwa wasafi. Ile wanasema waj'alna min ibadika sahihi, hiyo sio sahihi. Hii yote inajuzu kusomea chooni, au mtu kuweka maikutere iko chooni anasikia mawaidha, kwa sharti isiwi yuko kwenye haja kubwa. Iwe labda unaingia chooni unasikia Qur'ani pia uko kuteri, au uko nafua, au uko unamshughulikia mtoto, unamuosha mtoto, au uko unasafisha choo, au inajuzu kusikia katika hizi choo za kizungu kwa sharti uosha flash na iwe iko safi, haina najisi. Wallahu a'lam. Allah zaidi.
Hapo hapo Sheikh, kwa hayo mazungumzo unakuwa unazungumza muda mrefu, tunaona kuna uwepesi mkubwa sana watu kwenda peponi kagisi nishafuata darsa nyingi, lakini inakuwa inashangaza kwa watu wataingia motoni kivipi ikiwa kuna urahisi mkubwa kama huyu ambao uko katika dini.
Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Atakayekataa ni yule mtu anafanya upuuzi. Haya, kuna siku na watu wengi hawayafanyi haya, mambo mepesi kama haya hayafanyi, wako wengi. Mtu anaweza kutawaza hasomi dua, au hata mtu mwingine hawana atawazi wala hasali, si wako tena, ni wengi sana kuliko ambao hawafanyi hivyo. Na kuna wale wengine wanayafanya lakini wanayatengua tena, wanayavuruga. Mfano, mtu anatawaza, anasali vizuri, anaomba hizi dua, lakini unasikia mtu anakwambia mimi sikubali sunna. Huyo ametengua. Ibn Hazm anakwambia mtu anakubali sunna ni kafiri. Mtu anafanya haya yote lakini anakwambia mimi sikubali adhabu za kaburi. Huyu tayari ameshatengua haya. Akifa hivyo anafikia motoni, sababu adhabu za kaburini zimetajwa kwenye Qur'ani kwa ishara na kwenye sunna waziwazi, na ulama wa Kiislamu wakubaliana. Kwa hiyo cha muhimu ni mtu kuchunga usitengue hivi vitu. Mtu akasali lakini mushiriki kwa mfumo ametengua. Kwa hiyo cha muhimu ni mtu kuhakikisha amekufa anayafanya na hafanyi vitenguzi vya kuyavuta. Allah anasema kwenye Qur'ani, wala tubtilu a'malakum, jitahidini msibatilishe, msibomoe vitendo vyenu. Watu wengi wataingia motoni kutengua vitendo. Wewe sikia hii hadithi, watakuja watu siku ya Kiyama wako na ujira kana kwamba ni milima, mithlu jibali Tihama, Kama ni milima mikubwa mikubwa thawabu zao. Lakini hata idha jauha, wakiendea zile thawabu zao kwa furaha, wataona kana kwamba ni maji yale, mtu akiwa na kiu kwenye joto likali, ukitazama mbali unaona maji, kila unayafuata uyafikii. Wataona ile milima yao kana kwamba ni hayo maji. Watamkuta Allah atawaingiza motoni. Kwani ni wale watu ambao walikuwa wakiwa siri wanafanya madhambi, wakiwa dhahiri wanafanya mazuri. Na Mtume akasema tena swalla salam, atadruna mal muflis, mnamjua aliyefilisika? An yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyam. Mtu anakuja siku ya Kiyama yuko na swala nyingi, zaka nyingi, saumu. Wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha, lakini akaja siku ya Kiyama alimtukana huyu, alimteta huyu, alimpiga huyu, alimdhulumu huyu, akala mali ya huyu na akamuua huyu. Kisha vile vitendo vyake vizuri vitachukuliwa, watapewa wale waliofanya makosa. Vikiisha kabla hajawamaliza madhambi yao yachukuliwa, anapewa yeye anaingia motoni. Kwa cha muhimu ni kujitahidi tusitengue hivi vitu tunavyofanya. Kwa hiyo pepo ni nyepesi kwa hivi vitu viwili, kufanya na kuacha mabaya, na haya ni mazito. Allah tuwafikishe. Naam, kuna mtu mwingine, watu wawili wameinua mikono.
Naam Sheikh.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam Sheikh, nataka nikuulize kuhusu sala ya tarawih. Mimi naenda kusalia msikitini, lakini nikimaliza narejea nyumbani. Nyumbani ahali nani familia yangu wananiambia niwasalishe. Vipi hapo na nikiwasalisha na naruhusiwa kuwasalisha au inakuwaje? Sababu wao wanakuwa hawajasali Aisha na tarawih kabisa. Sasa sijui kama naruhusiwa tena kuwasalisha Aisha na tarawih au hapo nitafanyaje? Barakallahu fik.
Wayak. Kwa kuwasalisha Isha inaruhusiwa kwa sababu kwako unafanya nuia sunna, na wengi katika ulama wanakuambia unaruhusu hata kuwasalisha tarawih kwa sababu wanasema kwamba swala ya usiku haina kiwango. Na rai ya Sheikh Al-Albani anaona kama tarawih ya rakaa 11 zisizozidi, kwa sababu Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sala yake usiku ilikuwa ni vipi, akasema ni rakaa 11 kuzidisha. Kwa hiyo huo mujibu unaweza ukasalisha, unaweza ukaenda kusali Isha msikitini, kisha ukakuwa narudi ukasalisha Isha pia nyumbani, ukanuia sunna, ukakuwa unasalisha tarawehi rakaa 11 ukasalisha nyumbani, ili na wenyewe wapate hiyo fadhila, kwa sababu hii kauli ya Sheikh Al-Albani kusali rakaa 11 iko na nguvu sana, na kwa kauli ya wengine unaweza ukasalisha ukasali msikitini ukasali na wenyewe ukasalisha na wenyewe, lakini kutoka kwenye khilafu unaweza ukasali msikitini Isha ukaja nyumbani ukasalisha tarawih. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa umuhimu wa kusali tarawih rakaa nyingi, watu walikuwa wenye hawana Qur'ani nyingi wanatoka makwao wanaenda msikitini kutafuta tarawih ya raka ya Qur'ani nyingi, mpaka Abdullah bin Ubay bin Abdullah Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu akawa anasalisha watu msikitini jamaa yake, na maswahaba wengine wakawa wanasalisha jamaa yao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja wanawake na watoto wanasali nyuma yake, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, akauliza ni wakina nani hao? Wakaambia ni watu wenye hawana Qur'ani, wanatoka majumbani kwao wanakuja kutafuta Qur'ani nyingi kwa taratibu. Akamwambia hasan, unafaa vizuri.
Yaani maanake tarawih sio ya Qur'ani ndogo. Kama wewe hujaliwa kuwa na Qur'ani nyingi, tafuta sehemu ambapo watakusalisha Qur'ani nyingi, na hata ukimtafuta mtu ukamwajiri ukamleta nyumbani kwako, bwana wasalisheni, maadamu nyinyi hamna Qur'ani nyingi, na hiyo ni katika makusudi ya tarawih. Sio zile tarawih wala dhalin mudahammatan Allahu akbar wala dhalin hurun ila Allahu akbar sami Allahu liman hamida, dakika 10 tarawih imeisha. Hiyo si tarawih sawa sawa. Kwa hiyo ukiweza kufanya hii hali ya pili ndio ahaba ilayya, ndio napenda sana unasali msikitini al-Isha, kwa sababu Isha ni wajib. Sala ya fardhu kusali mwanaume msikitini anaposikia adhana, na ikiwa kama ataweza kuendea msikitini bila matatizo, bila mashaka. Lakini tarawih unaweza kuisalia nyumbani pia, kwa hayo makusudi ya kuwapa jamaa familia yako na kuwasalisha Qur'ani nyingi ambayo utakuwa umejaliwa na Allah. Wallahu a'lam. Tumemaliza. Abubakar, naona bado ungaliki unainua mikono. Uko na swali lingine?
Palikuwa swali lingine Sheikh.
Naam.
Katika ile aya Mwenyezi Mungu anasema kwa wale ambao watakaitubia alafu Mwenyezi Mungu atabadilisha yale madhambi yao kuwa mema. Utaratibu hapa, mtu ambaye alitubia alafu akurudiaga tena hata kufanya dhambi, au hata mwenye alitubia ala anakuwa amemsamia akabadilisha kuwa mema, akifanya madhambi akitubia anarudi tena.
Naam. Kwa sharti iwe unapotubia tauba yako iwe ni nasuha. Hii ndio muhimu. Kuna wakati mtu anatubia na kwa nia yake atarudi, au mtu anatubia sababu hana, lakini akipata atarudi. Mfano mtu benki haiwezi kumkopa, ndio anatubia kule, kwa sababu haiwezi kukopa, ndio anatubia. Hii inakuwa sio tauba tu nasuha, sio tauba ya ukweli. Au mtu anatubia kutozini kwa sababu hana mwanamke kwa kuzini naye, hana, ndio sasa anatubia, lakini akimpata anarudi kule kule kwa dhambi yake. Tauba nasuha ni wewe kutubia, umeweka sharti tatu: Allah nisamehe, na unajutia uliyofanya na huturudi. Ikiwa ndivyo jinsi ilivyo, uko sadiq ma Allah. Ukiteleza hapo sawa, rudia kutubia, Allah atabadilisha yale mabaya yako. Wallahu a'lam. Swali la mwisho Mustafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa nataka kujua pale ulivyosema kwamba Mtume swalla salama alisema kwamba Mwenyezi Mungu alishusha vitabu 104. Sasa katika kwa maelezo ulivyokuwa unatoa ukasema kwamba sijui Nabii Idrisa alipewa vitabu 30. Mimi sikuelewa hapo, yani sikuelewa ilikuwaje, ni vitabu 30 vilishukaje? Ndio nataka maelezo kidogo hapo.
Naam. Hizi ni katika hadithi za Israiliyat, ametaja hata Imamu Tabari kwenye tafsiri yake, na Al-Ajuri ameitaja, na Ibn Hibban Al-Busti ameitaja, lakini zinaomba kufuatiliwa usahihi wake, lakini kwa kushushwa kwa Allah, wama dhalika ala Allahi biaziz, sio ngumu kwa Allah, kwa anajisifu, sio ngumu. Na kaifia ya kushusha ni kama jinsi kuna mitume wako na vitabu zaidi ya kimoja, kama Musa nabii. Musa nabii na Ibrahim inasema kwamba kuna vitabu zaidi ya kimoja. Tazama kwenye suratu Al-Qasas, Allah anasema walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas, tulimpa Musa kitabu baada ya kuhilikisha karne za kwanza, Kitabu hicho kiwe ni kuangazia watu, wa huda, na kiwe uongofu, wa rahma, na kiwe huruma, la'allahum yatadhakkarun, wala wakumbuka. Kwa hiyo kitabu kinaweza kikashuka mwanzoni wa umri wa Mtume, kikashuka kikashuka, kitabu cha kwanza, baadaye kikashuka kingine, kama jinsi Mtume swalla sallam alipewa Qur'ani, kisha Mtume swalla sallam akawakataza wasiandike hadithi ili isichanganye na Qur'ani. Kisha baadaye Mtume swalla sallam akawaruhusu waandike hadithi, na ndio maana hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwenye Suratu Saba eti waqala alladhina kafaru lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, wakasema makafiri hatutoamini Qur'ani na yale yako mbele yake ni sunna. Kwa hiyo yote ni vitabu Allah alimpa Mtume, alimpa Qur'an na sunna, na kitabu sio mpaka kiwe kimeandikwa, kinaweza kuwa hata kwa kuzingatiwa, yani maneno tu, Allah anampa maneno bila kuandikwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam.